Wengi tumekuja kumfahamu KP na Zebuu wakiwa ni wapenzi, lakini pia wakiwa ni wazazi wa binti mmoja ambaye anaitwa Naila. Lakini nyuma ya mapenzi ya KP na Zebuu kuna siri nzito sana ambayo imejificha, siri hiyo inayomfanya mtu mmoja kuwa kwenye majonzi na huzuni maisha yake yote. Unaweza ukashangaa na usinielewe, lakini nyuma ya pazia ya mahusiano ya KP na Zebuu kuna machozi ya mtu mmoja ambaye analia na kusaga meno miaka yake yote. Sasa ili kufahamu mtu huyo ni nani na kwa nini anakuwa na maumivu mazito na sababu ikiwa ni mahusiano ya KP na Zebuu, kwa pamoja na mimi katika video hii, mwishoni utakwenda kuniachia komenti yako baada ya kusikia kisa hiki, kisa cha kuhuzunisha sana ambacho kinamhusu KP na Zebuu kumpatia maumivu makali mtu huyo. Ili kupata habari exclusive kama hizi na za kuaminika kama hizi, tafadhali naomba ubonyeze neno subscribe linaloonekana chini ya video hii upande wako wa kulia. Ukishalibonyeza, kaa kwa kutulia, usikilize kisa hiki na mwishoni utakwenda kuniachia komenti yako. Kama ambavyo nimekwisha kukwambia hapo awali kwamba katika mahusiano ya KP na Zebuu yamekuwa ni mahusiano ambayo watu wengi sana wanayapenda, lakini imekuwa ni kapo ambayo watu wengi wanatamani kuishi kama wao, lakini iko siri nzito sana ambayo imejificha nyuma ya mapenzi hayo. Sasa siri hiyo ni siri gani? Kwanza nianze kwa historia fupi. KP ni nani na Zebuu ni nani? Tukianza na KP. KP jina lake halisi anaitwa Abduli Haule, ni mzaliwa wa Dar es Salaam na ndugu zake wote wako hapo. Amesoma hapo kutoka shule ya msingi mpaka sekondari. KP elimu yake ni form 4. Lakini pia tuje kwa upande wa Zebuu. Zebuu jina lake halisi anaitwa Sofia, ni mzaliwa wa Arusha. Amezaliwa huko, amesoma huko kuanzia elimu yake ya shule ya msingi mpaka sekondari. Sasa KP na Zebuu wamekutana wapi? Baada ya KP kumaliza elimu yake ya sekondari, yani form 4, alianza kujihusisha na uandishi wa memes, yani vibonzo. Uandishi wake wa vibonzo ulimpa umaarufu mkubwa sana KP, kiasi cha kwamba hadi wasanii wakubwa na waigizaji wakubwa walitumia vibonzo vyake kuvitumia kama idea katika sanaa zao. Kuna wasanii ambao walitumia misemo ya KP katika uimbaji wao, lakini pia wengine waliweza kutumia misemo hiyo katika uigizaji, wengine wakaenda mbali sana na kuchukua idea hiyo na kuifanya kama kazi zao binafsi. Sasa KP baada ya kuona kazi zake zimekuwa zikitumiwa na watu wengi sana na watu wengi sana wanamfahamu, akaamua kutumia kipaji hicho kwa ajili ya kukifanya kama uigizaji. Ndipo ambapo tunakuja kumwanza KP alikuwa anaanza kuigiza kutokana na yale mambo ambayo alikuwa akiandika. Watu wengi sana walipenda sana vichekesho vyake, lakini muda huo huo ulikuwa ni muda ambao Zebuu amemaliza elimu yake ya sekondari na kutoka nyumbani kwao Arusha kuja jijini Dar es Salaam alikokuwa anaishi yeye pamoja na kaka yake. Zebuu pia alikuwa ni mwanamke ambaye ana ndoto kubwa sana za kuja kuwa ni msanii mkubwa sana hapa nchini Tanzania. Ndoto yake ilikuja kukamilika pale ambapo alikuja kukutana na KP. Sasa KP na Zebuu wamekutana kivipi? Hapo mwanzo KP anatuambia alikuwa na rafiki yake wa kiume. Rafiki yake huyo mpenzi wake alikuwa ni Zebuu. Kwa hiyo ina maana Zebuu kwa kipindi hicho alikuwa ni shemeji yake na KP. Rafiki yake wa KP alikuwa ni mtu ambaye anamkubali sana KP na alikuwa anapenda sana kumsupport katika mambo yake ambayo alikuwa anayafanya, yaani mambo haya ya sanaa. Zebuu pia kwa sababu alikuwa ni mtu ambaye anapenda sana kuja kuwa ni mwigizaji mkubwa, baada ya kufahamiana na KP alivutiwa sana na kile kitu ambacho KP alikuwa anakifanya. Mwisho wa siku Zebuu taratibu akaanza kutaka kujaribu kufahamu ni namna gani ya kuigiza, namna gani ya kushuti video na vitu kama hivyo. Ndipo ambapo mpenzi wa Zebuu baada ya kuona mpenzi wake Zebuu anapenda sana kile kitu ambacho KP anakifanya na yeye hakuwa na hiana kwa sababu KP alikuwa ni mshikaji wake, akaamua kumruhusu Zebuu awe anaigiza na KP. Baada ya KP kuigiza video moja na Zebuu, video hiyo ilipata watazamaji wengi sana na watu wengi wakiwa wanafurahia sana muunganiko wao, na wengine wakaenda mbali na kuanza kuuliza, kwani nyinyi ni wapenzi au ni watu gani? Kwa sababu kwa muda huo KP na Zebuu walikuwa ni mtu na shemeji yake, maswali hayo walishindwa kuyajibu. Lakini watu wengi sana waliendelea kubariki ule muungano wa KP na Zebuu pamoja na kazi ambazo walikuwa wanazifanya, kitu kilichopelekea mpenzi wa Zebuu kupata wivu sana, kwa sababu hata ambapo alikuwa anapita mtaani akiwa na Zebuu, basi watu walikuwa wanamuuliza Zebuu, KP mpenzi wako yuko wapi? Kitu ambacho kilikuwa kinamfanya mpenzi wa Zebuu awe anaumia sana, kwani hata mpenzi wake alionekana kuwa anamilikiwa na mtu mwingine.
ambaye ni KP. Lakini pia kwa upande wa KP mahusiano yake yalikuwa hatiani sana, kwani hata huyo aliyekuwa mpenzi wake alikuwa akiziona video zake za yeye na Zebuu na kutazama komenti za mashabiki wakidai kwamba KP na Zebuu ni wapenzi. Basi huyo mpenzi wa KP akajikuta anagombana sana na KP, kitu kilichopelekea mpaka KP kuachana na mpenzi wake. Lakini KP anatuambia kwa kipindi hicho KP alikuwa na wanawake wengi kiasi cha kwamba hata huyo mpenzi wake aliyeweza kumwacha hakuwa amempa maumivu yoyote yale KP, kwani alipomwacha tu KP akawa na mtu mwingine. Kwa muda huu alikuwa na michepuko mingi sana. Lakini kwa upande wa Zebuu, yule boyfriend wake alishindwa kuvumilia, akaamua kumwacha Zebuu na Zebuu akawa single kuanzia hapo. Lakini KP aliendelea kumtia moyo Zebuu na kumwambia, kama unataka kuja kuwa ni msanii mkubwa, achana na mambo ambayo yanakupa vipingamizi. Wako wengi ambao watakuja kukukatisha tamaa na wako wengi ambao watakuja kuwa ni watu wako karibu na kukutenga kutokana na hiki unachokifanya. Lakini wewe kama una nia, endelea kutia nia katika kitu ambacho unakifanya. Mwisho wa siku utakuja kufanikiwa na kutimiza ndoto zako. Lakini kadri siku zilivyozidi kwenda, hata ile michepuko ya KP ilikuwa inamuonea wivu sana Zebuu, kwani Zebuu alionekana kuwa ndiye mpenzi wa KP hata huko mitandaoni. Hata walipokuwa wanapita mtaani, basi watu walikuwa wakionyesha vidole na kusema Zebuu na KP watakuwa ni wapenzi kweli. Wakati muda huo Zebuu na KP hawakuwa ni wapenzi. Ilipita muda mrefu kidogo Zebuu akiwa yuko single kabisa. Sasa kutokana na ukaribu ambao KP alikuwa nao kutoka kwa Zebuu na Zebuu alikuwa ni mtu wa karibu sana kwa KP, basi wakajikuta wanaingia katika mahusiano na kuanza kutamaniana, kwa sababu KP ni mwanaume na Zebuu ni mwanamke. Walikuwa ni watu ambao wamejuana kwa muda mrefu sana, na muda huu wanafanya kitu kinachofanana, na wote mahusiano yao yaliweza kuvunjika kutokana na sanaa yao. Kwa hiyo wakaona ni vyema waweze kuanzisha mapenzi wao wenyewe ili kuweza kuhakikisha kile kitu ambacho mashabiki wanakitaka kinaweza kukamilika. Na huo ndio ukawa mwanzo wa mahusiano ya KP na Zebuu. Lakini kwa huku kwa huyu boyfriend wa Zebuu mpaka leo unaambiwa analia sana, anasaga meno na kumlaumu KP kwamba aliweza kumsaliti na kumchukua mpenzi wake, wakati yeye ndiye ambaye aliweza kumwacha Zebuu kwa kuamini kwamba watu hao watakuwa ni wapenzi kweli. Lakini ukweli ni kwamba kwa muda huo KP na Zebuu hawakuwa wapenzi, ila baada ya yule kijana kuweza kumwacha Zebuu ndipo ambapo KP akajichukulia jimbo. Mpaka leo tunawaona kapu ya KP na Zebuu ikiendelea kutaradadi mtaani, lakini pia wakiwa na maisha mazuri sana na wakiwa wamebarikiwa kupata mtoto mmoja. Tulipojaribu kuwauliza KP na Zebuu kuhusiana na mahusiano yao, je, ni rasmi wanafahamika kwa wazazi au ni kwamba wanaibia ibia tu? Majibu tuliopewa ni kwamba wanafahamika mpaka kwa wazazi, ingawa bado hawajaweza kufunga ndoa, lakini siku za hivi karibuni, Mwenyezi Mungu akijalia, basi inshallah tutakwenda kushuhudia ndoa ya KP na Zebuu. Litakuwa ni jambo zuri sana kwa mashabiki ambao wanamkubali KP na Zebuu. Naamini hata wewe unaweza kuwa ni mtu ambaye unawapenda sana watu hawa. Kwa hiyo kiufupi, hilo ndilo jambo ambalo leo hii nimeamua nikuletee hapa hivi. Mpenzi wa Zebuu wa zamani, yaani ex wake, mpaka kesho unaambiwa anajilaumu sana kwa nini alikuwa na urafiki na KP, kwani KP ndiye ambaye ameweza kumuibia mpenzi wake. Lakini kitaalam, mimi ninavyoona, KP hakuwa na kosa na Zebuu hakuwa na kosa, lakini huyo mpenzi wa Zebuu alishindwa kuvumilia na kuona kwamba hii ni kazi tu. Basi ingekuwa ni vyema sana hata yeye angekuwa anajiingiza katika uigizaji huo, labda asingeweza kuachana na Zebuu. Lakini kama mipango ya Mungu ilipanga KP na Zebuu waje kuoana, basi hakuna binadamu yoyote ambaye anaweza kukatisha mipango hiyo. KP na Zebuu wanaendelea kuenjoy maisha yao. Sasa ukiwa ni mmoja wa watu ambao wanamkubali sana KP na Zebuu, wewe una kipi cha kusema? Unaamini kwamba KP na Zebuu waliweza kumsaliti huyo jamaa ambaye ni ex wa Zebuu, au ni kwamba yule ex wa Zebuu hakuweza kuelewa kazi ni nini na mahusiano ni nini? Niandikie hapo chini kwenye comment section. Lakini la muhimu tu, tafadhali usisahau kubonyeza na subscribe. Ukisubscribe usisahau kushare pamoja na kulike. Jina langu ni Neema Gabi na hii ni Bongo Vibe. Mpaka wakati mwingine, bye bye.